E bana, kutokea Grant Care, barabara ya Kwame Nkrumah Nyerere Road, ndipo unapoipata Grant Care, anapopatikana pasi mingi mingi, pasi milioni. Yeye huwa anazihesabu zile zinazosakatwa pale katika uwanja wa mpira. Ite kandanda, ukiita kabumbu, ukiuita mpira, vyote ni sawa, ni lugha ambazo zinamaanisha jambo moja. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michezo inaendelea hii leo tarehe 27, Young Africans wakikaribishwa na Pamba Football Club uwanja wa CCM Kirumba, kama ambavyo tarehe 28 Simba Sports watakaribishwa na Coastal Union, wagosi wa Ndiba, wagosi wa Kaya, Mbweha wa Pwani ya Kaskazini. Ndivyo ambavyo watawaalika Simba Sports katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha. Pasi mingi mingi, Simba Ulaya, hali yako ikoje kaka?
Ebana, fresh fire fire fire. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, balozi wa Grant ndugu yako, niko vizuri kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kama ulivyonikuta ndugu yako Alhamisi iliyo taradadi, niko vizuri, niko moto kwa kweli.
E bana, yapo mengi, lakini mimi nikiachana na yale yaliyomalizika uwanja wa Benjamin Mkapa, sasa hivi linalozungumziwa ni la Mwanza. Na Mwanza bana, kubwa hasa ni zile andiko zinazopita kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mkuu wa mkoa amejiweka pembeni ili viongozi wa Simba waisimamie mechi ya Pamba ili Pamba wakabiliane na Young Africans. Wanasimba mlilalamika sana kwenye mechi yenu dhidi ya Pamba Football Club. Kwenye aina hii ya maandiko inaweka tafsiri gani au taswira gani?
Kwanza mimi sijalipenda lilolifanya. Na mheshimu, ni kiongozi wa mpira na kwenye chama yupo, kwa hichi alichokifanya sio swala zuri, takiwa akae mazima pale, ashirikiane na wenzake waendeleze timu yao ya Pamba. Yaani alichokifanya sio fair. Mbona wenzake ilipokuja timu yetu kule Simba Sports hawajasusa? Yeye angeshikamana na wenzake, wangepanga mipango, maisha yangekuwa yameendelea. Sasa kama yeye anajiweka pembeni, sasa hapa inakuwa sitofahamu, afu ndo mkuu wa mkoa na ndo mwenye timu. Sasa kama kaonyesha sitofahamu ambaye haina mashiko kwangu mimi, yani inapokuja timu ile yake anaachana nayo timu ile. Sasa ina maana yeye inaonekana ile timu yeye anaipenda tu kwamba ikiwa na timu zingine ndo anashikamana nayo, lakini ikija ile timu ambayo yeye yuko na maaba, kweli mimi sijaliona fair. Yeye angeshikamana na timu yake, angekuwa na wanamwanza pamoja, matukio yangetokea ndo matukio ya football kakaangu.
Sasa ukiachana na hiyo kauli, mchezo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kwa vile unavyotazama Pamba Football Club na Young Africans, mechi ya aina gani?
Ni mechi ya kirafiki tu. Ni mechi ya kirafiki, mechi ya kirafiki kwangu mimi kimtazamo, yani mtazamo wangu mimi.
Mechi ya kirafiki tena? Wewe sasa Simba Ulaya.
Ni mechi ya kirafiki, ni mechi ya uji na mgonjwa. Bro, usiumize kichwa.
Sasa uji na mgonjwa,
Baba moja mama moja.
matumbo mbalimbali.
Bro, benyewe kwa benyewe. Usikae ukaumiza kichwa wala nini. Hawa wote wanajuana. Mimi ndo nakwambia na utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia nguvu tuliotumia Simba Sports kucheza na Pamba na nguvu atakazotumia watani ni vitu viwili tofauti kama mbingu na ardhi. Pamba leo atapigika tu kiulaini na utoamini macho yako. Bro, mimi ndo nakwambia, utakuja mwenye kuniambia.
Simba Ulaya. Yaani ile ni mechi ya kirafiki.
Utakiwi kuumiza kichwa, utakiwi kuumiza kichwa, benyewe kwa benyewe. Hilo mimi ndo nakwambia bro, utakuja mwenyewe kuniambia bro, hii ni mechi ya benyewe kwa, usiumize kichwa bro. Kama una mambo yako mengine we kafanya, usitake kuumiza kichwa kivile.
Fine.
Ni benyewe kwa benyewe tu.
Kwa hiyo hakuna ushindani ambao unatarajia kuona kwenye kiwanja.
Hakuna. Hakuna. Mimi ndo nakwambia hakuna ushindani wa aina yoyote. Na utakuja kuniambia tuombe uzima Mungu atuweke hai, maana Mwenyezi Mungu mwenyewe unafikiri unaelewa. Dakika yote inaweza kakuchukua. Mungu jinsi alivyo, hakuna anejua ya baadaye. Kama atatuweka hai, kesho tutaulizana hayo.
Kinachopungua uwanjani kwa timu ambazo wanakutana nazo kama unavyozungumza wewe ni nini? Swala la udhamini lilikuwa linaliliwa na vilabu ili waweze kujimudu kulipa mishahara na mambo mengine kadhalika kwenye uendeshaji wa timu.
Kilichobadilika hasa ni nini?
Kuelekea kwa mfano kama watano wanavyokutana na timu kama hizi. Hii bwana nisitaki kuumiza sana kichwa, watu wote tunaona na mshamba mara nyingi anakuelewi. Hii ni mapenzi ya baadhi ya hizi timu. Yakishawakuta ndo unasikia mara huyu atolewe. Juzi nafikiri tumeona Mashujaa. Kuna mtu alitegemea Mashujaa inakuwa vile? Lakini mimi ndio shabiki mmoja nilisema Mashujaa leo atapigwa nyingi.
Kabla ya mpira au ukasema atapigwa nyingi.
Kabla ya mechi atapigwa nyingi.
Kwa nini?
Mimi sinajua bro, mimi najua kusoma alama za nyakati.
Mambo ya kodi kuzifungua.
Naelewa. Bro, Simba Sports timu yangu mimi. Kipimo inachokipata kwenye ligi yetu na ndicho kipimo kinachotusaidia kimataifa, tunazidi kupanda aeroplane.
Kwa hiyo ushindani upo mnauona watu wa Simba.
Timu yote inayocheza na Simba Sports, mchezaji yoyote anayotoka madongo promoka ile akicheza na Simba Sports anatakaje ajitutumue. Bro, unajua Simba ni brand kubwa. Simba ni brand Na ili uje Simba lazima utumie nguvu za mazoezi yako na juhudi yako.
Kubwa.
Tukuone ile kisawasawa kweli, upige mpira kisawasawa ndio uje kwetu Simba Sports. Lakini kama tunakuona unacheza hizi timu ambazo zikicheza na watani unaonyesha kama mdebwedo fulani hivi, Simba tuwezi kukuchukua bro. Na ndio maana sisi asilimia kubwa wachezaji tuliowachukua walikuja Simba Sports ni wale katika zile timu walikuwa wakipambana, hasa wanapocheza na watani, unaona kabisa anavyojituma. Kwa mfano kuna Edwin Balua
Balo.
alikuwa akicheza na watani, unaona kabisa anavyopambana.
Kwa hiyo mnachukua wachezaji wenye mapenzi na Simba au inakuwaje?
Wenye kujituma hasa wanapocheza na wanapokutana na timu yetu ya Simba, anapojituma na Simba, anapokutana na Azam anapojituma kwenye timu yote ya ligi anajituma, akikutana na mtani anajituma, huyo kwetu sisi tunaona anafaa.
Timu zote mbili. Anafaa.
Dogo cha Sambi tumemwona wenyewe kacheza na unamwona kacheza na watani kajituma, kacheza kwetu. Ndio type tunaoitaka sisi Simba Sports, wachezaji kama hao. Na hichi sisi Simba Sports ndio kinachotusaidia hata kimataifa. Mpaka leo hii tunakuwa tuna heshima, na ndio maana Afrika Mashariki na Kati sisi ndio timu pekee bado tunaendelea kucheza mashindano ya kimataifa
Shirikisho barani Afrika.
yanayojulikana na CAF. Lakini kama tungekuwa timu yetu ina staili hii kwamba ukicheza nayo unaona pale tunakwenda tu, ule wataondoka na mpira, ule watapata penati, golikipa timu pinzani atatoa assist, mara si ubeki atatoa, yani ulaini ulaini. Sasa ile sisi hatutaki tepu hilo, sisi hatuitaki. Na ndio maana hata wazee wetu walishaligundua hilo, wakaamua timu yetu iitwe Simba. Na kupa kodi, kabla sisi hatujaitwa Simba,
Sunderland.
upande wa timu yangu mimi ambaye ndo mamangu ndo timu yake,
Young Africans.
wao wazee wao wengi hilo hawajui, mimi si kwa vile si unajua long time ago
Mkate wa sia tena.
wao walijiita twiga, walijiita ule twiga,
Giraffe wenyewe wanaita.
walijiita nani?
Twiga.
Twiga. Hiyo ndo nakupa zile zenyewe hizo ambazo wengi hujua hawajui bado, wengi hawajui hilo wengi hawajui, wengi hawajui.
Twiga mnyama fulani hivi mrefu. Shingo
Hata sweba wangu aliwatani Hamza Mnyika, mzee Zingiziwa Chanika, hilo alijui hilo kwamba wao walikuwa kwanza wanaitwa twiga. Sasa wazee wetu sisi si watoto wa mjini wajanja wajanja bwana, wale washajiita twiga, wanajiita twiga, sisi tujiite Simba.
Waelewa kwamba mnaweza kumwangusha twiga.
Wale bwana wale tayari Simba kule, Simba kwa itakuwa Simba na twiga kikutana inakuwa ya twiga na uwao, bwana sisi tena ndio kaja wengine wakarudi pale kwa kuje Yanga, wakaona bora kajiite Yanga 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 lakini wao nao walikuwa wanataka kujiita mnyama twiga, lakini matokeo yake ndio kabaki ule mtaa ambao uko jirani na
Okay. Twiga na Jangwani.
ndio ikawa vile vile.
Kwa hiyo kumbe hilo ndo chimbuko.
Bro, mimi nilipata, unajua mimi nilipata bahati ya kukata na baadhi ya wazee wa zamani wa pande zote mbili. Mimi nimepata bahati kwa unajua mimi nilikuwa napenda sana kwa wazee, nasikiza hizi, nasikia story hii, nasikiza story. Bro.
Kwa elimu kidogo uliipata.
Kwa hiyo ndo mnyama Simba katika asilimia 100, 75 ana struggle, 25 ndio anakuwa ana win. Huyo ndo mnyama Simba. Kwa hiyo sisi hata matokeo tunaopata katika mazingira Papatu yale. Hiyo ndio asili ya Simba Sports. Kwa mwana Simba lazima ujivunie.
Sasa Simba Ulaya katika ushindani unaozungumza mechi na Coastal Union, duru la kwanza uliona namna ambavyo mchezo ulikuwa na matokeo yaliyopatikana ilikuwa ni sare ya bao 2-2.
Yeah bro.
Mnakwenda Sheikh Amri Abeid Kaluta pale Arusha. Ushindani unautazamaje kwa Coastal Union dhidi ya Simba Sports?
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, afu kingine nikwambie bro, katika mechi ambazo ziliniuma moja wapo ilikuwa na Coast.
Bana, pole sana.
KMC. Pack of time. Tunaongoza goli 2-0.
2. Watu wanaona mechi wameimaliza pale. Shughuli ndo
Mimi kadangu mechi waishi mapema.
mpaka iishe.
Filimbi ya mwisho ya referee. Sio dakika 90, mimi mpaka filimbi ile pie pie ndio najua hapo nini mpira.
Shughuli
Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana bro.
bana, si kama juzi.
Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Juzi ndio ashapita juzi. Kwa vile unataka tuongelea juzi au tuongelee hapo?
Mimi yani nimekumbushia si kama vile juzi, yani dakika za jioni utarajii mambo yanabadilika.
Umeniletea kiubaya ubwela kidogo. Unaona? Azam sio wabaya sana ndugu zetu, japo ndio hivyo. Mungu akijalia sio kashangaa sisi Azam wale.
Ya kiume kweli kweli.
Kwa vile ndio hivyo umenirudisha huku, ngoja turudi hivi afu tukae sawa.
Sasa
Azam kama Mungu atajalia nafasi ya pili yao, ya kwanza sisi. Hayo tuache. Sasa
Umepigaje hapo Simba Ulaya?
shamba elewe. Kodi hizo nazijua mimi. Azam nafasi ya pili, Simba nafasi ya kwanza.
Simba nafasi ya kwanza, ina maana Simba bingwa.
Tunanyanyua kwa hapa. Kama Mungu atatujalia. Bro. Bro.
Sasa huku kwa Coastal inakuwaje? Kama huku tayari ushaiona nafasi ya kwanza Simba, ya pili Azam.
Tuelekee sasa game yetu sasa ya Coastal Union.
Ya Coastal Union.
Mechi kwa kweli kwanza Coastal Union ni wa Tanga, na nilitarajia Coastal Union labda twende tukachezee Tanga, maana ndio kwao. Kwa nini nilitaka labda tukachezee Tanga? Nimeona juzi mama yuko Tanga, na nimeona kwa kupitia serikali yetu na mama wamepeleka trilioni 3 na milioni 100.
Bana.
Kwa hiyo nilitaka sana niende Tanga nikaangalia miradi ya nini, maendeleo ya Tanga.
Kaangalia miradi.
Tanga pale yupo jamaa mmoja DC yule wa mkuu wa wilaya pale wa Tanga mjini.
Bana.
Anaitwa Jafari Mgamba Kubecha huyo. Jafari Mgamba Kubecha, nitaka nikaangalie maendeleo ya Tanga mjini yako vipi, na Coastal Union si ndio ya Tanga.
Yapo vipi? Bana.
Nitaka nikaangalie, nilipata tu taarifa yuko vizuri.
Mambo yanakwenda kama.
Yuko vizuri Jafari ya Mgamba Kubecha, yuko vizuri katika watu wanaopiga kazi. Unajua mimi napenda sana watu wanaopiga piga kazi.
Nakuelewa.
Yuko vizuri Jafari Mgamba Kubecha. Kwa hiyo sasa goma limebadilika, liko Arusha kwa Baba Kigan,
Bana, Paul Makonda.
Paul Makonda, Baba Kigan.
Mheshimiwa. Yule kama pigo na mwendo vile.
Mnyama yule hakunaga kificho. Yule ni mnyama lia lia. Tunakwenda Arusha, mechi haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa tafu. Wana Arusha wanalielewa. Kakaangu Saleh Madjapa mwenye Arusha yake, Saleh Madjapa mwenye Arusha yake analijua, mzee wa Kibegi, Kibegi kile kilichokwenda juu mlimani, yeye ndo Saleh Madjapa.
Bana Meneja kanda ya kaskazini. Akichukua yeye bwana.
Kwa hiyo tunakwenda target yetu sisi wengine kwenda kuisupport timu yetu. Hata rafiki yetu tulikutana naye Babati siku zile, atakuwepo Martin Sule, naye yupo kule. Kuna Lama Wali naye wazee wa Arusha.
Bana.
Tunakutana Arusha sisi nyumbani, na nataka nikupe code moja au nikupe siri moja. Bro, si uliona ile Tabora ile Simba ilivyokuwa nyomi?
Full house pale.
Bro, She Amri Abedi ya Arusha.
Amri Abedi.
Sasa ndio tunaona ubaya, yani wingi wa wana Simba.
Dimba linatapika.
Na mimi kama Mungu atanijalia, inakuwa miaka 12 na miezi 9 na Jumapili ya pili nitaingia pale Mama Teresa mtoto Yesu pale kituo cha polisi, afu unakula kulia hapa trafiki, ukiteremka ndio naenda kuja ibada pale, afu ndio tunarudi zetu Dar es Salaam.
Naam. Naam. Unakuja ndani kidogo. Afu Arusha si watu wa ibada kabisa. Maana ule mji uliombewa ujue.
Bro, fuvu kabisa la mtu wa kale lilionekana pale.
Olduvai Gorge.
Na kila mani mimi naona kama nikifumba nikifumbua naona kama ule Adam mwenyewe kama alikuwa Adam kama alikuwa anatembelea ile.
Hapo. Bana.
Kwa kweli mimi bwana namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mechi itakuwa nyepesi, mechi itakuwa tafu sana sana sana, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, naona tunakwenda kupata matokeo sahihi pasi na shaka eneo. Na imani kijiji cha wanasimba matawi mbalimbali tutakwenda
Wana Simba wasiwe na wasiwasi.
pasi na shaka. Hata mzee wangu wa Simba Tela, mzee Hazim Dewji, nafikiri unamuelewa, mzee wa ubao ubora, nafikiri tutakuwa naye vile vile.
Bana, ana baya.
Kwa
Mzee sasa hivi anatoka sana bana na timu.
hiyo yuko vizuri, yuko vizuri. Hao wengine mimi nachoomba tu waendeleze dua, na wanajulikana wenye Simba yao. Hao waliokuwa nje tena Tanzania, si huko Amerika wapi wote. Dua kina Gusto Kabaraka wao watu wa Georgia, hao dua dua ndio vitu vingine wao. Hicho ndio kitu cha muhimu sana.
Wazee wa kanzu nyeupe hapo wanatakiwa wajiongeze kabisa.
Amiskondo hivi Ramadhani ndio hii inataradadi.
Bana.
Ramadhani ni kanzu. Amiskondo ana baya. Kwa hiyo mimi target yangu ni kuambia tu wana Simba dua na sala. Kaka yetu asijisahau sana, kaka yetu wa Homan Said Sefu, dua ziendeleze.
Tia ubani kidogo.
Ndo maana yake kama ngafeli hapo tena.
Vuta nyuradi kidogo.
Kama ngafeli Mlisho Transport.
Mrisho Transporter hapo.
Bro, Simba tu
Sema inabidi tuje tukae na Blaza Mrisho Transporter.
ana baya huyo, kila weekend tunakula sato. Hatari hapo Dodoma tena kwenye mji wake hapo ndo Juma Katenga. Dua tuna sala ndo zetu. Kwa hiyo mimi nachoambia wana Simba wote, bro, wingi wetu, umoja wetu, mshikamano wetu, matawi mbalimbali, pila pesa, sio Terminal, sio kamati ya Lombaya, sio M23 wale wakina Lashifu wote.
Bana.
Ubaya ubora tupeleke Arusha kwenda kuipambania timu yetu Terminal, bila kusahau. Tukaipambania timu yetu. Mimi na imani kabisa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema tunakwenda kupata alama tatu pasi na shaka ya aina yoyote. Pira tutalokwenda kupiga kule nitalijua baada ya kufika kule. Kule tunakwenda kupiga pira gani, tunakwenda kupiga pasi za aina gani bro. Tumejipanga, tuko vizuri, tuko fire, tuko moto, tunajiamini mno wana Simba. Nachoambia wana Simba, tuongee lugha yoyote ile tunayoitaka, isipokuwa tu tusiharibu taratibu za nchi. Timu yetu iko vizuri, iko fire, iko moto, japo mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kupata sare. Lakini sare sio rafiki, kufungwa sio rafiki. Kwa hizi mechi 10 tulizokuwa nazo, tumebakisha mechi 10 za ugenini mbili, hii ya Arusha na Coastal Union, nyingine tunakwenda kucheza na Ken Gold.
Na JKT. Ken Gold ya mjenda?
Hatujaenda na Ken Gold kule, tulicheza na Prison.
Yeah, Ken Gold, Ken Gold, Ken Gold.
Tukishatoka na Ken Gold, zilizobakia zote Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Salam, stand up. Put your hands up.
Dar es Salaam, hizo ndo zilizobakia.
Hapo namsikia Chidi Benz ni
Bro, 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 bro. Hawaamini macho ya, hawatoamini.
utachomoka. Utachomoka.
Hawatoamini. Kila mtu na mwanawe, hawatoamini, kila mtu na mwanawe. Bro, tumejipanga.
Hiyo Simba sasa.
Bro, kila mtu na mwanawe.
Maana pale ubaya ubwela ukagoma, ukawa ni ubaya ubaya.
Hii na jamaa zetu. Si nishakwambia bro, unataka tena umize kichwa. Simba tunanyanyua kwapa. Kifika mwezi wa 4 tutaanza kunyoa kwanza.
Bana, usafi.
Vitu vile siku vitu vilishakwisha. Itakiwa pale pa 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 pa, ushaangalia, ushapiga la pili ile pale. Mwalimu utaki uliona kile kichwa cha Laza Kiamsa.
Abdurrazak ile ni
Kabonyea hivi, afa akapiga wow. Ni wachezaji wachache sana. Baadhi ya wachezaji wengine, na ile imesaidia sana na umri. Umri ndio uliomsaidia. Umri wake ndio rafiki. Kama ndio una style ile ya umri ambao atele Pep Messi na kukataa ile katika mfumo wa kazi ambao nafikiri mwenyewe unaelewa Baba Aziza, eh?
Nakuelewa.
Unauelewa ule mfumo, eh? Pale upinduki namna ukapiga namna hii. Umri wake ndio ulikuwa rafiki. Kwa hiyo hata hizi mbavu zinakuwa kama za dogodogo janja.
Zinanyumbulika.
Za dogodogo janja. Sasa vinginevyo pale ndio umri kama Pep Messi ndio ule unakukataa ile. Kama jamaa nani Manganga.
Mwite Simba Ulaya, pasi mingi mingi kutokea Grant Care bana. Tumekuwa na wakati mzuri sana wa kuzungumza naye hapa. Sijui anatuacha na lipi, ila huwa na vimisemo vyake, wacha apige moja ili tufunge kipindi kabisa.
Ukijua umuhimu wa, ukitaka kujua umuhimu wa makalio, we kalia kichwa tu.
Haki ya Mungu walai, hutaamini kitakachotokea. Unaweza ukavunjika shingo na mifupa mingineyo. Asalamu alaikum kutokea hapa Grant Care. Mimi sina la ziada, langu jina ni Jafet wa Mipango. Nilikuwa naye Simba Ulaya kwa dakika zote ambazo zimekuwa hapo mjini YouTube. Angalia na uendelee kuenjoy burudani nzuri ambayo tunakusogezea Wispoti TV. Asalamu alaikum na nikutakie wakati mwema.